Young Dee sasa hivi akiamua kumposti demu wake mpya, utafeel kitu?
Wewe inakuuma.
Yeah, tafeel kitu lakini siwezi kumkatazia kwamba usimposti wakati tayari ana.
Mitandaoni unajua
Kwa nini Young Dee bana? Kwani wewe ndio mchizi wako wa kwanza? Why Young Dee?
Nadhani ni mapenzi.
Young Dee ana nini maalum
eti.
Nadhani ni
kiasi?
Jamani, msiseme hivyo.
mapenzi.
Kuna kina Shomari hao waseme au sababu watu wajui. Halo, malizia.
Hamna.
Eti kwa nini Young Dar es Salaam sana tu. Lakini hata Young Dee tutamuuliza pia
Au
Sikiza niwaambie.
kwa nini Amber Lulu?
Sijambo. Bombardier.
Eh.
No, no, yeah.
Ah, Bombardier.
Yeah, kwani umesikia nini?
Nini?
Ha nini? Ha nini?
Unajua safi.
Safi, yeah, of course. Safi sana Young Dar es Salaam.
So kwa mfano sasa hivi Young Dee ameamua kurudi kwako, unakubaliana naye tena?
Yeah.
Inawezekana hicho kitu?
Sidhani. Sina uhakika na hilo swali.
Umeachana na PREZO, Young Dee anarudi, amesema like he's cooling, mimi nakutamani, nataka turudiane kwa sababu tunapendana sana mimi na wewe Amber Lulu.
Oh yeah. Go ahead. Go ahead.
Yes.
Unamkubali? Good stuff, good stuff.
Good stuff, yeah.
Tumuongelee kidogo PREZO.
Yes.
Mapenzi yenu yamekimbizwa sana. Alafu tunafahamu PREZO amekuwa na watu wengine tofauti na wewe umekuwa na watu wengine tofauti. Haikusumbui hii, haikuletei shida? Labda inaweza ikawa kitu kama cha Young Dee, kwa sababu PREZO naye bad boy kama Young Dee vile vile.
Hapana. Unajua ukimweka Young Dee na PREZO, kwanza tofauti yao iko ni kubwa sana.
Tofauti yao nini?
Kwanza Young Dee ni mtoto sana kwa PREZO. Yaani sema ni mdogo wake.
Man.
Hivi kwenye mapenzi kuna utoto eh?
Kwa hiyo ni kama brother. Tulia.
Mimi ongea nayo, ongea naye.
Hamna utoto lakini ni brother.
Wawili tu hapo.
Kwa hiyo ndio imetokea nimedate na watu wawili, lakini kuna heshima ambayo kila mtu itabidi amwekee mwenzie. Lazima yani Young Dee akubali kwamba huyu ni bro wake. Kwa hiyo PREZO ndio anaweza kawa na vitu kama vya Young Dee, lakini D akawa too much. Huyo ni mtu mzima akishafanya vitu vingi sana.
Oh yeah.
Anaweza kawa muuni tu kwa nje akamuonekana na nini, lakini ni mtu ambaye yuko smart sana, yuko straight, ni gentleman. Yeah, yani ha fake. So yani mtu mwingine unamuona hivi hivi afu baadaye yani kama sio hivyo, yani ndio utofauti mkubwa. Huyu ni mtu mzima.
Korea.
Na ni mlemavu tayari kabisa.
Sasa wewe unachezea wa Kenya wewe.
Kwa
Piu, piu.
Najua wasikia.
Hatari.
Tulia.
sikiliza, una project yako mpya, inaitwaje ngoma?
Yeah. Jini Kisirani.
Jini Kisirani.
Yeah.
Mimi nilikuwa nikiangalia hii nikadhania umeumizwa na mtu sehemu fulani ndio maana ukaamua kuandika nini straight up diss kwa mtu fulani.
Ipi hiyo?
Hii Jini Kisirani au ni nini unazungumzia?
Ziko mbili, kuna nyimbo mbili ambazo nimezitoa.
Una true love na Jini
Kuna True Love na
Kuna true
Kisirani
Jini Kisirani.
love na sasa Jini Kisirani ina nini?
Yeah.
Mimi nimedhania hivyo.
Hiyo unayoangalia ni True Love.
Ni true love ndo ambayo umeumizwa.
Yeah. Hii hapa, hii ilikuwa ni kweli kabisa.
What's happening?
ambao unasema kwamba umempenda sijui bado.
Yeah, of course. Hii nyimbo nakumbuka siku hiyo niliimba. Kiukweli hii ni real ilitokea.
Oh yeah.
Nakumbuka siku hiyo D alinipigia simu.
Yeah.
Akaniambia niko somewhere nimetoka studio kwa mama, hebu fanya nipikie kile chakula nachokipendaga kile. Niko somewhere leo nimetoka studio nimechoka.
Ndo chakula gani hicho?
Nakumbuka ilikuwa ugali na maini anapenda sana yeye.
Oh yeah.
Kwa
Oh yeah.
Oh, you guys are cute.
hiyo nikajipikilisha vile nini unyamwezi pembeni uambalulu nini, nikakaa jikoni mzee.
Go ahead, go ahead.
Yeah, nikapika vizuri, nikabeba chako changu nampelekea. Uweza mimi nilipofika, oh my God.
Alikuwa wapi unampelekea?
Alikuwa somewhere, siwezi kutaja hoteli, unaweza kama Plum.
Ah, alikuwa hotelini. Ah, okay.
Yeah, alikuwa sema mtu amechoka studio yesterday, kwa nikaona nimechoka, kwa nikasema ni chill, kuna home ni mbali, kuna Kambezi. Nikasema it's okay. So mbaya, maybe usijua alilewa sana au maybe yeah. Nikafanya mambo yangu nikapeleka. Peleka nikakutana, nikaingia nikakutana na sister du mmoja kuna one room hapo. Lakini sister du kaka ni coach. Lakini mazingira nilivyoona nikajua hapa.
Oh, shafanya ya kwa usiku mzima.
Yeah. Kwa hiyo it's okay, nikaona alivyoniambia friends sikujali. Sasa najua akili yangu bado hainipi. Kwa hiyo nikatoka nje nikakutana na mhudumu. I was like, "Hey, dada, huyu na mume wako alikuja saa ngapi? Mbona kama amechoka dadangu jamani, msumbufu hajarudi jana nyumbani." Akaniambia no. Akaniambia mbona uko tangia jana?
Wote
Oh yeah.
Watu wapo wote tangia jana usiku ni bwanake, afu kama usiku alikuwa wanagombana gombana.
wawili.
Yaani ni mtu na mume wake kabisa, na maana unajua reception haiwezi kukudanganya.
Yeah,
Yeah.
Hawezi kabisa.
anaelewa. Unaelewa.
Yeah. Kwa hiyo mimi nilivyomuingia nikasema kama huyu dadangu afanye utanga huyu bwanake anamsumbua naye. Hapo tangia jana kwa wote.
Kwa hiyo yani umempikia chakula yeye na pamoja na huyo demu wake.
Nimempikia yeye pamoja na demu wake. Unajua
Babeki.
Ilikuwa ni kitu ambacho katika maisha yangu siwezi kusahau. Ni mtu ambaye nilikuwa, yani sisemi uongo, siku ile nakumbuka nilikuwa sina chochote. Alafu ni kadi yangu ilikuwa imemezwa. Kwa hiyo nilichokuwa nacho hicho nikasema it's okay, ngoja
Da.
Mpikie mwenzangu.
nikapike nikale na mwanangu, unajua. Sikuweza hata kula siku hiyo siku nzima. Naingia studio nikakutana na Daplo akaniambia na beat.
Yeah.
Siku hiyo nakumbuka nilikuwa niko na Ivan.
Yule director.
Hata director Ivan ananiambia mbona uko sana, nilikuwa kama mtu ambaye yani it's okay, sio kama nimekufumania, lakini why ufanye kama hivyo ulivyofanya? Yani unaniambia nipike chakula nikuletee kwenye hotel ambako wewe na girlfriend wako.
Mwanamke wako mpota.
Ilikuwa so bad. So nikaona it's okay, vitu vinatokeaga.
Kwa mchongo hapo ni girlfriend tu, hamna mchongo.
Ndio ni dharau.
Sio kupika.
Ni dharau eh.
Ni dharau. Sababu wewe ndio unafanya dula, lakini wewe huwezi kumwambia hata kama siko naye.
Kwani uko naye? Sasa si ndio maana nakwambia mchongo, mko pamoja wote.
Kwa kipindi hicho nilikuwa naye.
Yeah.
Sasa mimi nitachukuaga nitafika chakula nipelekee mtu ambaye siko
Hapo basi poa.
It's gonna yeah.
naye. Kwa hiyo ikawa kama unajua
Kwa mimi nitaka ugali maini sasa hivi mimi jipange.
Kwa mfano.
hata wewe ni mtu ambaye niko naye, kwa hiyo nilikuwa muda wote tuko kwa najua kabisa anapenda kula nini, anapenda kufanya nini. Sasa ilikuwa ni situation ambayo ilikuwa ni sio nzuri.
Oh yeah.
Kwa hiyo siku moja nikaingia studio, uzuri ikatokea Mose Thomas anaandika kitu ambacho nimeenda kukutana nacho. Ukisikiza hiyo nyimbo nzuri nilikuwa nashindwa kuimba, lakini kama nilikuwa nalia, yani nilikuwa nashindwa.
Oh yeah.
Yeah, kwa akaniambia Mose Thomas akaniambia sasa wewe mbona kama uko sawa?
Niambie
Yaani
Sema mbona kama wewe nunda sana, yani you weren't supposed to care, yani unajua
ugali maini jamani, hamjui.
aso ndo sana hapana, mimi ni mwanamke pia na acha ununde kila kitu.
umeshakaa.
Unajua kila kitu kile kuna mtu bwana unamjanja, kila mtu anamjanja wake.
Yeah. Kwa hiyo
Tusiongee
Mi sina jamani.
Young Dee ni mjanja wako.
kila bosi kwa kipindi cha alikuwa mjanja wangu sababu alikuwa ameniweza, siwezi kusema uongo.
Oh yeah.
Yaani msema ukweli siku zote kipenzi changu. Mimi nimeongea ukweli. Kwa hiyo basi nyimbo niliimba, lakini mwisho nikamwambia Mose Thomas, nikamhadithia sasa Mose Thomas. Unajua unachoniimbisha hapo ndio hicho nilikutana nacho leo. Akaniambia yeah. Kwa hiyo yani tulivyoimba sikuitaka ile nyimbo hata kuitoa, yani sitaki. Hata Pro alitoa tu akaniambia Lulu nyimbo imekaa sana afu ni kali. So kwa nini tusitoe? Nikamwambia mimi mambo nishaachana nayo. Kwa ukitoa mtu ataonekana kama zile bado sana, yeye majilizaliza kwamba yani kwa kitu alichonifanyia hamna kitu chochote ananifanyaga, lakini hicho kili disappoint kabisa, kashafanya vitu vingi.
Unajilizaliza. Sawa, hem tuisikilize kwanza True Love yuko na Heri Muziki, alafu tarudi baada ya kuisikiliza ikazi hapa.
Yeah.
Planet Bongo. Planet Bongo.